Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa hapa bwana wameweka hii habari, wanasema Mwananchi ukurasa wa mbele wanasema hivi. Ngoja tu ni Mwananchi hapa hivi. Mwananchi anasema agizo jipya kwa Tanzania, mahakama yasema hukumu za kunyonga zifutwe, yaagiza Ladislaus Chalula anayesubiri kunyongwa ahukumiwe upya bila kuhusisha adhabu ya kifo, utekelezaji uripotiwe ndani ya miezi. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ananukuliwa wakili Sara Mwakapango hapa anasema hii si kesi ya mtu mmoja tu, ni mwelekeo kwa Tanzania kutathmini upya msimamo wake kuhusu adhabu ya kifo. Nchi nyingi zimeachana na adhabu ya kifo na Tanzania haijatekeleza hukumu ya kunyonga kwa miongo kadhaa. Huu unaweza kuwa mwanzo wa kufutwa kabisa kwa adhabu hii. Uncle BK, hapa nataka utie neno. Adhabu hii ya kunyongwa, watu hawanyongwi, ndio ifutwe. Ikifutwa watu ndio wataendelea ukatili, itakuwa maisha ni undava undava tu.
Mimi naunga mkono.
Undava undava, tutakuwa ni kumendeana kwamba watu watakuwa wakatili zaidi, watu watauana kwa sababu wanaona si adhabu ya kunyongwa hamna, mimi sinaonga tu, walikisaso hako ina apply vipi twende.
Mimi naunga mkono ifutwe kwa sababu haitekelezeki. Umemsikia nani kanyongwa? Na huo ni ukiukaji wa haki za binadamu unapomnyonga mtu.
Hawanyongi hapa, wengine tunasikia huko wamenyongwa.
Ni ukiukaji wa haki za binadamu. Tunazungumzia kwa nini mumlazimishe mama anyonge? Kwa sababu anotia saini ya kunyonga ni mama, sio mtu mwingine yote.
Sasa watu wafanye ubazazi, usitie saini hivi.
Na mama mwenyewe ni mama mwenye huruma.
Ndio tulisema hatukukubaliana hapa kwamba kama vipi yeye huruma, yeye ana huruma mama, sisi tunamuunga mkono, ana huruma.
Mama ni mama mwenye huruma.
Sawa.
Mimi naungana na mama asinyonge.
Sawa. Kwa nini hichi kitengo asigawe mamlaka kama anaweza kuteua mawaziri wakasimamia madini? Kwa nini asiteue mtu akasimamia kitengo cha kuhakikisha kwamba hao mafedhuli, hao mabandidu wote wanaondoka, wanagea kande? Si aniteue mimi hapa, CV si iko Ali Mohamed.
Mimi naunga mkono bwana, hii adhabu ifutwe kwa sababu haitekelezeki, na sana sana unamtia mtu wasiwasi kwamba anakaa gerezani, anajua anasubiri kunyongwa, miaka inakwenda, kunyongwa hanyongwi, lakini kutia na mashaka, ndugu na familia hawana raha, na haitekelezeki.
Ifutwe.
Umesikia kwa miongo kadhaa hakuna hiyo adhabu ambayo imetekelezeka. Kuna sababu gani ya kuwepo na adhabu ambayo haitekelezeki? Lakini kumbuka kwamba anopaswa kutia saini ya kunyonga ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mama hayuko tayari katika kuliona hilo.
Okay, sawa.
Sijui umenielewa vizuri?
Hebu tuulize wanajamii. Uncle BK, kumbuka kwamba hawa watu hawa, wewe labda kwa sababu bado hajawahi kukukuta. Si ndio?
Kitu gani?
Mtu anakuja anaua familia yako, anakuja anaua ndugu zako, anaua mwanao.
Sasa anaua na wewe ndio uue.
Mtu huyo kweli adhabu kama hiyo hapo kinyonga, sana anasema huyu naye sasa nyongwa huko na mimi tutakuwa tumemalizana. Walkisasu haku.
Kwa hiyo yani,
Ndio. 0, hebu sikilizaji tusaidiane hapa. 0755 096159. Na wewe ambaye hapo upo hapo, hebu weka comment yako hapo. Hebu nenda kule A Digital TZ, weka comment yako hapo na sisi tutaipita nayo, au sio?
Mimi bwana naungana na wanaharakati wanaosema adhabu hii ifutwe. Sioni umuhimu wa kuwepo kwa hiyo adhabu.
Ukisema unafuta hii adhabu, hawa watu ndio watafanya mambo yao, yani itakuwa
Sasa basi kwa sababu haitekelezeki, Ali Mohamed
kwa sababu utakuta mwisho, yani useme hiyo adhabu ukiruhusu, yani kweli ufute. Yani hapa itakuwa ndio kama vile umeruhusu, yani itakuwa hawa wahalifu wote kila mtu kwenye kichwa chake atakuwa anaimba.
anaimbaje?
Asema fungulia dogi mama.